Hivi ili kusudi mtu aweze kuheshimika, asidharaulike na kila mmoja, asidharaulike na kila mtu, azingatie vitu gani? Anatakiwa azingatie vitu gani? Nilikuwa najaribu kufikiria kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu huwa najiuliza, sijui kama na wengine wajiuliza kama ninavyojiuliza hivi, ili kusudi mtu aweze kuheshimika, asidharaulike na kila mmoja, asidharaulike na kila mtu, anatakiwa azingatie vitu gani? For myself nilikuwa na fikiria ni kwamba unatakiwa uzingatie mambo mawili ili kusudi uweze kuheshimika. Na katika mambo hayo mawili ni wewe kuchagua mojawapo ya hayo mambo mawili ambayo ukizingatia unaweza kuheshimika. Na mambo hayo ni haya: kuwa na Mungu, cha kwanza hicho. Ukiwa na Mungu na kushika maagizo yake na maelekezo yake na maongozi yake kwa ujumla wake, nadhani unaweza ukaheshimika na utaishi kwa furaha. Na padri mmoja aliwahi kusema kwamba hapo utaenjoy. Jambo lingine au jambo jingine ambalo ukilizingatia hilo unaweza ukaheshimika, ili kusudi sije ukadharaulika na kila mtu na ndugu zako na mke wako na watoto wako. Unatakiwa kuwa na fedha, na ndio maana watu wengi wamekuwa hawana Mungu, mambo ya Mungu hayamo, ila wanaheshimika, wanaheshimika kwa kila kona, kwa kila mtaa, kwa kila maeneo mengi sana, kwa sababu wanaweza. Kwa ndugu yangu wewe usinungunike sana, usiseme kwamba kwa nini mimi, kwa nini nadharaulika, kwa nini wewe unanidharau, kwa nini? Ni kwa sababu kwenye hivyo vitu viwili huenda hakuna kimoja ambacho wewe unacho, yaani huna Mungu wala huna pesa, na hivyo vitu ni mbaya sana ukivikosa vyote kwa mpigo, kwa sababu utakaa ni mtu wa kulalamika kwamba mimi nadharaulika, mimi siwezi kusema chochote kwenye familia nikakubalika. Hakubaliki kwa sababu huna Mungu na hakubaliki kwa sababu hauna pesa. Lakini ungekuwa na pesa ungeheshimika vizuri, ungekuwa unatatua matatizo kwa wakati, na ungekuwa una Mungu ungeweza na penyewe ukafanya makubwa zaidi, kwa sababu una Mungu ndani yako. Lakini precautions yake sasa, precautions ni kwamba kwa wale ambao wamefanikiwa kuchagua ile chaguzi la kuheshimika kwa sababu wana Mungu ndani yao, huwa wanakuwaga na furaha ya milele. Huwa wenyewe hata kama wakidharaulika hapa duniani, lakini Mungu yeye anamheshimu mpaka na malaika zake, kwa sababu alidharaulika hapa duniani, lakini kwa Mungu ameweza kuheshimika zaidi. Na hiyo ndiyo kitu cha msingi sana ambacho kila mtu angeweza kukizingatia. Lakini sikulazimishi kwamba uweze kuchagua kuwa na pesa ili kusudi uweze kufanyaje kuheshimika. Hapana, sijamaanisha hicho kitu.
Simaanishi kwamba upambane upate pesa uheshimike. Hautafuti pesa kwa ajili ya kuheshimika, au hatutafuti Mungu kwa sababu ya kuheshimika, kwa sababu anayekupa heshima ni Mungu mwenyewe moja kwa moja. Hauhitaji kujikweza au kufanya vyovyote vile uweze kuheshimika. Ukikurupuka kwamba unahitaji heshima na zaidi ya hapa duniani, utafanya vitu vya hovyo hovyo na utadharaulika hovyo hovyo na utakuwa mtu wa hovyo hovyo mpaka siku ya Kiyama utakuwa wa hovyo hovyo. Tuzingatie hayo. Tuende kufanya kazi, tupambane, lakini zaidi tusimuache Mungu. Wewe tu dharaulika hapa duniani, dharaulika kanisani, dharaulika msikitini, dharaulika shuleni, department yoyote ulipo, kila sehemu yoyote ulipo, au kila sekta yoyote ulipo, udharaulike tu hapa duniani, lakini huko mbinguni uweze kuheshimika. Hii ni Super Brand, Super Excited. Nikutakia wakati mwema. Hata mimi mwenyewe nimeniuma.